Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo ulimwenguni, karibu tena katika siku nyingine tena, na leo ni katika siku ya mchujo wa tatu wa kumtafuta mshiriki wa mashindano makubwa ya Qur'ani ya Afrika yatakayofanyika tarehe 17 mwezi wa 4 pale katika uwanja wa Taifa, inayoandaliwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation. Lakini ikumbuke kwamba leo tunamtafuta mshiriki ambaye ataiwakilisha taasisi, mshiriki ambaye ataiwakilisha taasisi. Na nikujuze tu kwamba taasisi hii ya Al-Hikma Foundation ina matawi yake, ina madrasa mbalimbali ambazo ziko chini ya taasisi ya Al-Hikma Foundation. Kwa hiyo kwa nyuma imeshafanyika michujo takriban miwili imeshapita. Mchujo wa kwanza umepita, mchujo wa pili umepita, na leo hii ni mchujo wa tatu ambayo leo basi tutampata yule ambaye ni nani ambaye atashika bendera ya taasisi. Na leo katika huu mchujo tunamtaka tumpate mmoja tu katika wale washiriki ambao wapo hapa, lakini washiriki waliokuwepo hapo ambao wamepita kuingia fainali wako washiriki watatu. Basi kabla ya kuendelea na kuwapa majaji kutuelewesha nini kinachoendelea, basi angalau tumsikilize kila mmoja mshiriki anatokea wapi na amehifadhi juzuu 30. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jina lako nani bwana?
Ramadhan Hussein Idi.
Ramadhan Hussein Idi.
Naam.
Naam, wewe katika madrasa ambazo ziko chini ya taasisi ya Al-Hikma unatokea madrasa gani?
Madrasa Ashabul Kahfi.
Ashabul Kahfi ya Yombo.
Naam.
Mashaallah. Umehifadhi juzu ngapi?
30.
Juzu 30. Umri wako?
Miaka 16.
Miaka 16. Shukran sana. Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sauti kidogo.
Wa alaikum salam.
Jina lako nani?
Abdul Karim Bakari.
Abdul Karim Bakari. Wewe unatokea madrasa gani zilizoko chini ya taasisi ya Al-Hikma?
Madrasatul Mu'minat.
Mu'minat iko wapi hiyo?
Mtoni Kijichi.
Mtoni Kijichi. Mashaallah. Umehifadhi juzu 30?
Naam.
Mashaallah. Na wewe, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Sauti kidogo.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Jina lako nani?
Ismail Yusuf Hamadi.
Ismail Yusuf Hamadi. Wewe unatokea madrasa gani zile ambazo ziko chini ya taasisi ya Al-Hikma?
Ashabul Kahfi.
Ashabul Kahfi. Umehifadhi juzu ngapi?
30.
Juzu 30. Inshallah, mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia, hao ni vijana wetu watatu ambao katika hawa tunataka tumpate kijana mmoja tu ambaye ndo atakuwa ameshika bendera ya taasisi ya Al-Hikma Foundation. Na hii ni fursa adhim kabisa, tukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya fursa hii, lakini pia na mwenyekiti wetu wa kamati ya mashindano Sheikh Kishki, ambapo ametoa fursa kwa madrasa zile mbalimbali zilizoko chini ya taasisi kuweza kuleta vijana wao nao pia. Basi tuende kwa majaji hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Naam Sheikh, ningependa kujua jina lako nani?
Kwa majina naitwa Asa Hamisi Salum.
Mashaallah. Na wewe katika ujaji leo unasimamia upande gani?
Mimi katika ujaji nitaangalia vipengele vyote ambavyo vinastahiki kuangaliwa katika kusimamia jambo zima la mashindano ya Qur'ani.
Vipengele hivyo labda ungemjuza tu mtazamaji wetu nini na nini?
Ambapo katika siku ya leo tutaangalia hifadhi ya mwanafunzi, na kitu tutaangalia hukumu na namna gani anavyotoa katika usomaji wake, lakini tutaangalia adabu ya mwanafunzi pale anapokaa na namna gani anapokea maswali kutoka kwa jaji, lakini pia tutaangalia sauti ya mwanafunzi, anachungaje sauti yake wakati anapokuwa anasoma Qur'ani.
Shukran sana.
Jazakallahu khair.
Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naomba ujitambulishe na kutazama sasa hivi atakujua jina lako.
Naitwa Juma Muhammad Shomari Mtawatawa.
Ndio. Na leo wewe unasimama kama jaji katika kipengele gani?
Mimi leo nitasimama jaji kama kutoa mapande.
Kutoa maswali.
Maswali.
Mashaallah. Ndio maana una msaafu hapo.
Na msaafu.
Shukran sana. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Mtazamaji anayekutazama atakujua jina lako nani na unasimama katika nafasi gani?
Jina langu naitwa Omar Ali Othmani, nasimamia katika vipengele vyote vya kuhukumu Qur'ani kama alivyotaja Sheikh wangu kule, jaji kiongozi. Kwa vipengele ndio hivyo, naangalia vyote inshallah.
Mashallah, maana yake unakusudia ahkam, sauti, makharij, kila kitu.
Inshallah ndio nakusudia hayo.
Shukran sana. Assalamu alaikum. Naam Sheikh, jina lako?
Naitwa Hassan Juma Saidi.
Naam.
Ndio, mimi kazi yangu ni kujumuisha maksi ambazo watakazosoma wale kule.
Ndio.
Ndio kazi yangu ambayo katika kipengele hiki.
Wewe unajumuisha maksi.
Najumuisha maksi.
Baada ya wale kwamba ameshaziandika zile maksi, wewe ndio una fulani amepata ngapi, fulani amepata ngapi, sio?
Kazi yangu ni Ndio.
Shukran sana. Pembeni tunaye Dr. Sharif. Naye yuko hapa. Daktari naona amekuja kuangalia mtanange. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Naam.
Daktari, leo naona na wewe upo katika ujaji au umekuja kushuhudia?
Mimi ni katika waangalizi wa huu mtanange.
Ndio.
Maana hata uchaguzi unakuwa na waangalizi maalum, wanakuwa pembeni wanaangalia kazi wao kuangalia na mambo yote yanavyokwenda pale.
Ndio.
Sasa mimi ni kama wale waangalizi ambao wamewekwa kwa ajili ya kuangalia mambo yaende vizuri, yasiharibike, na kama kuna changamoto tujue tunazitatuaje.
Asante sana. Shukran sana. Huyu Daktari Sharif anasema yeye ni katika waangalizi, hata kwenye uchaguzi kuna waangalizi wale wa ndani na wa nje ambao wanaangalia uchaguzi usiharibike. Basi na leo yeye analiangalia jambo. Turudi kwa jaji kiongozi sasa ili aweze kutuanzia shughuli yetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia ziada za khairi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nikiwa kama jaji kiongozi nitoe kwa mukhtasari au kwa ufupi jinsi gani tutakavyoweza kulisimamia jambo hili la leo. Leo katika kuwasikiliza vijana ambao tunatafuta mshiriki atakayeshirikisha taasisi ya Al-Hikma Foundation katika mashindano makubwa ambayo yanafanyika pale uwanja wa Taifa. Leo tutaangalia vipengele vikuu vinne katika usimamizi wa jambo hili. Kwanza tutaangalia kipengele cha hifdhi, lakini tutaangalia ahkami tajwid, tutaangalia adabu ya mwanafunzi, lakini pia tutaangalia kipengele cha sauti. Vipengele hivi vyote ukijumlisha kwa pamoja vina alama 100, lakini tutavifafanua kwa ufupi. Hifdhi kwa siku ya leo itabeba alama 55, ahkami tajwidi itabeba alama 30, adabu ya mwanafunzi itakuwa na alama 10, lakini na sauti itakuwa na alama 5. Kwa jumla ni alama 100. Lakini mwanafunzi anapokuja katika sehemu ya kusoma anakuwa na alama 100 kamili. Lakini mwanafunzi alama 100 hizo atazipunguza kutokana na utaratibu huu ambao nitauzungumza hapa. Mwanafunzi atakatiwa aya na jaji. Atakapokatiwa aya na jaji akashindwa kuendelea aya mbele, ataambiwa na atakatwa jumla ya alama 3. Mwanafunzi pia atakaposoma aya lakini akashindwa, labda akaacha neno katikati ya aya, atagongewa na jaji na ataambiwa na atakatwa alama 2. Mwanafunzi atakaposoma aya akasoma aya lakini mwisho ikamshinda kumalizia, maana tunasema kibwagizo inna Allah khabirun bima ta'malun, akasema inna Allah khabirun basir, atagongewa na ataambiwa na atakatwa jumla ya alama 2. Mwanafunzi atakapokosea shakli, bimaana herufi ina fatha akatia kasra, atakatwa alama 1. Pia atakapokosea dhamiru, bimaana waja'alna fiha rawasiya shamikhatin wa asqainakum, akasema wa asqainahum, atagongewa na ataambiwa na atakatwa alama 1. Hii ni hifdhi tutakavyoiangalia katika usomaji wa mwanafunzi. Lakini katika kipengele cha ahkami tajwid ambacho kitakuwa na alama 30, mwanafunzi katika kipengele hichi atakuwa harejeshi pale atakapokuwa anakosea, lakini kila kosa atakalokuwa anakosea atakuwa anakatwa alama 1. Na kipengele cha adabu mwanafunzi tutamwangalia jinsi gani ambavyo kajiandaa katika kuyapokea maswali, lakini pia katika usomaji wake. Hapo jaji ataangalia katika alama 10 hizi, atampa alama ngapi mwanafunzi kutokana na ule utayari wake. Lakini pia kipengele cha mwisho ambacho ni kipengele cha sauti kinacho alama 5, hichi pia mwanafunzi anaruhusiwa kuweza kusoma jumla ya sauti 3 au 2, inatokana na mapande. Kama mapande ni mawili atasoma sauti 2 kama anaweza, au kama mapande ni matatu atasoma sauti 3, lakini kwa utaratibu ufuatao. Maana kila pande analokatiwa anatakiwa asome sauti moja, asiwe anabadilisha sauti zaidi ya moja katika pande moja. Atakapokuwa amefanya hivyo, basi jaji atahukumu ya kwamba katika kipengele hichi cha sauti hakuweza kudhibiti sauti yake na atakuwa anakatwa alama. Jaji ataangalia kama ni kukata alama 2, 1 au 3, lakini Atakapokuwa ameenda katika utaratibu huo atakuwa amejipunguzia maksi katika kipengele cha sauti. Baada ya kusema hayo, mimi kwa majina naitwa Asa Hamisi Salum ambaye ni kama jaji kiongozi, nitasimamia katika vipengele vyote hivi nilivyovifafanua hapa. Lakini kushotoni kwangu yupo shekhe hapa, Shekhe Juma Muhammad, ambaye atakuwa ni mrusha maswali kwa wasomaji. Lakini mwishoni kule yupo Shekhe Omari, naye atasimamia vipengele vyote hivyo ambavyo nimevifafanua hapo. Kwa kusema hayo, niwaombe tu ndugu wasikilizaji tuweze kuwasikiliza vijana wetu, kwa sababu hili ni pambano kubwa, pambano ambalo kila mtu kajiandaa na kila mtu anatamani kuweza kushiriki katika fainali inayofanyika katika uwanja wa Taifa. Kwa hiyo karibuni sana, muwe pamoja nasi. Tunamwomba Allah atuwafikishe kufanya jambo hili tuweze kulimaliza kwa salama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mpenzi mtazamaji, kama tulivyomsikia jaji kiongozi, basi hivi sasa majina haya ya washiriki, majina ya washiriki, jina la mwanafunzi, madrasa, alama zake. Haya, alama kunipa baadaye. Ismail Yusuf Hamadi, Ismail Yusuf Hamadi ndio mwanafunzi wa kwanza, wa pili Abdul Karim Bakari Njechele, wa tatu Ramadhan Hussein. Huyu Ismail Yusuf anatoka Ashabul Kahfi, Abdul Karim anatoka Muminati na Ramadhan Hussein anatoka Ashabul Kahfi vile vile. Kwa hiyo tunaanza na mwanafunzi Ismail Yusuf Hamadi, asogee mbele hapa ili aweze kupewa maswali kutoka kwa jaji anayetoa maswali. Karibu, sogea mbele kabisa hapa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم.
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن. واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما.
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Yani maiki yenyewe unajua tunayo moja, kwa hiyo tunaitumia hii hapa.
ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين كذبوا فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت والله هو من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت والله سميع عليم. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لهو الغني الحميد. والذين إن الله هو الغني الحميد. إن الله لهو الغني الحميد.
الله لغني عن العالمين.
إن الله لغني عن العالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاءهم نصر. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاءهم نصر
ولئن جاء نصر من ربك.
ولئن جاء نصر من ربك ليقولن الذين كفروا
ليقولن.
ولئن جاء نصر من ربك ليقولن الذين كفروا
ليقولن إنا كنا معكم.
ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين.
Naam, mpenzi mtazamaji, baada ya kumsikiliza kijana huyu Ismail Yusuf Hamad kutoka madrasa zilizoko chini ya Al-Hikma ambayo ni Ashabul Kahfi, hivi sasa ataingia Abdul Karim Bakari Njechele kutoka Madrasatul Mu'minati, yeye ndiyo anayefuata sasa. Baada ya kusogea hapa mbele hivi sasa basi tupeleke maiki hii kwa jaji ili aweze kutoa swali.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال.
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا لفي شقاق بعيد. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والنبيين والملائكة والنبيين
والملائكة والكتاب والنبيين
والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والمساكين وابن السبيل والسائلين والمساكين وابن السبيل
والمساكين وابن السبيل والسائلين
والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، فمن اعتدى بعد ذلك فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون؟ كانت لهم جزاء ومصيرا. لهم فيها ما يشاءون خالدين. كان على ربك وعدا مسئولا. ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل؟ قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا.
Na mpenzi mtazamaji, ni mwanafunzi huyu au mshiriki Abdul Karim Bakari Njechele kutoka Madrasat Mu'minati. Hivi sasa atafata Ramadhan Hussein. Ramadhan Hussein kutoka Ashabu Al-Kahfi. Yeye ni katika wale washiriki watatu, mshiriki wetu watatu na wa mwisho kwa siku ya leo ambao wanashiriki kutafuta kinyang'anyiro cha kumpata ambaye atashika bendera ya taasisi ya Al-Hikma Foundation wa juzuu 30 ambaye atatuwakilisha katika juzuu 30. Michujo mingine imeshapita huko, kwa hiyo kuna mchujo huu, lakini pia kuna washiriki hawa nao baadaye kwenda kukutana na shekhe kufanyiwa mchujo mkubwa na mkali zaidi kabisa kabisa baada ya mchujo huu wa tatu. Inshallah tunaendelea.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. وإن كان قميصه قد من دبر فصدقت وهو من الكاذبين. وإن كان قميصه قد من دبر فصدقت وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موجه من فوقه أو كظلمات في بحر لجي يغشاه أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير. ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار.
Na mpenzi mtazamaji, mara tu baada ya kukamilika kwa washiriki hawa kusoma katika mchujo huu ambao wa kwanza amesoma, wa pili pia amesoma na watatu amesoma, basi ni wakati sasa wa jaji kiongozi ili aweze kutuambia nani amepata nafasi ya kwanza, ya pili, lakini pia alipata nafasi ya tatu. Na kwa taarifa tu kwamba baada ya mchujo huu kuna mchujo mwingine ambao utakuja, ambao utakuwa ni mchujo mkubwa kabisa huo ambao utafata baadaye na siku ambazo zitakazofuata tutawataarifu. Kwako Asa Ali Asa Asa Hamisi Salum, mashallah, jaji kiongozi huyu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za khairi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyotangaza mwanzo, tupo katika mapambano ya kuweza kumtafuta mshiriki ambaye Ataiwakilisha taasisi ya Al-Hikma Foundation katika mashindano makubwa yanayofanyika katika uwanja wa Taifa. Nusu saa iliyopita tumetoa hapa ufafanuzi jinsi tutakavyoendesha mashindano haya, na tulikuwa na washiriki watatu, na walillahi alhamdu tayari tumeshafanya mchujo huo, na sasa pasina kupoteza muda ni moja kwa moja niweze kutangaza matokeo ya leo. Mshindi wetu wa tatu katika mpambano wa leo ni Abdul Karim Bakari, anatoka Madrasati Muminati, ambaye ana jumla ya alama 94.25. Abubakari Abdul Karim Bakari, Madrasat Muminati, ana alama 94.25. Na mshindi wetu wa pili ni mwanafunzi Ismaili Yusuf Hamadi ambaye anatoka Madrasat Ashabul Kafi, ambaye pia ana jumla ya alama 96. Ismaili Yusuf Hamadi mshindi wa pili ambaye anatoka Ashabul Kafi ana alama 96. Na mshindi wetu wa kwanza katika mpambano huu wa leo ni mwanafunzi Ramadhani Hussein Idi ambaye anatoka Madrasat Ashabul Kafi, ana jumla ya alama 96.75. Hao ndo walikuwa washiriki wetu wa leo, na kama tulivyowatangaza, baada ya kusema hayo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo umemsikia jaji kiongozi ambaye ameweza kuwa kiongozi wa majaji hapa muda wote wa kumtafuta mshindi wa kwanza hapa. Kama nilivyokujuza hapo awali kwamba baada ya mchuano huu pia kutakuwa kuna mtanange mwingine, kuna mchuano mwingine mpaka tupate ile krimu yenyewe ambayo inaweza ikawakilisha taasisi hii ya Al-Hikma Foundation. Kwa hiyo mtanange unaofuata basi tutakujuza ni lini. Wewe kuwa pamoja nasi katika kupitia Kishki TV, basi utaweza kujua ni lini mtanange huo mwingine ambao utakuwepo insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Basi mpaka kufikia hapa, mimi ni mtayarishaji na mtangazaji wako Abdullah Abdurrahmani Masawe, lakini nyuma ya kamera tulikuwa naye Hassan Pacha. Hassan Pacha ndio alikuwa nyuma ya kamera. Director wetu wa leo utaweza ukashangaa alikuwa ni Sharifu Doktori, ndio director wetu wa leo. Basi sina la ziada, tukutane tena katika mchujo mwingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.